Nachezaje kwenye mchezo wa ngumi kwa mashabiki wanataka mchezo huu nipoteze, napoteza. Nikitaka nimpitie mtu kama kipanga, huwa amalize hata raundi tatu.
Kwa hiyo unakuwa unaamua mwenyewe, leo unapoteza, leo unashinda.
Nadhani umesikia ripoti ya juzi tarehe 29 mkoa wa Morogoro. Ya kuna bondia mmoja anajiita Jiti Mawe ambao alikutana na ngumi moja inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi.
Ndio Chief Kingalu umefanya kazi.
Ni ngumi iliyobarikiwa katika milima Uluguru. Nilimwambia wewe huwezi kumaliza raundi kwa sababu tunaaga mwaka na usiku wa visasi.
Ukitandikwa jua linatoka, mvua inanyesha.
Umeelewa? Hiyo ngumi yaani kiamua hiyo ngumi ukiombea kupiga mvua inanyesha kwa bidii. Ukiamua kuomba jua, jua linakuwa kila la ajabu.
Ukiamua jua linatoka.
Na hiyo ngumi asili yake kuchana milima.
Wewe unasema Chief Kingalu unaipromote sana Morogoro. Hivi karibuni bondia mwenzako mdogo wako ambaye ulimfundisha ngumi Twaha Kiduku amecheza na bondia kutoka Uganda. Maoni ya wengi wanasema Twaha inabidi asiachane na Power Iranda wala mwalimu wake yule mwingine, lakini inabidi atafute mwalimu wa kumuendeleza kutoka pale kupiga hatua, kwa maana kwamba Twaha amedumaa. Ulivyoona vile alivyocheza Twaha ni kweli amedumaa, anahitaji ujuzi zaidi.
Unajua kuna kitu fulani tunasema, ndio maana nang'ania kauli moja, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kila binadamu ana maono yake. Sasa kipindi Twaha akifanya jambo zuri, naamini kila mmoja ataitikia zuri. Kipindi akifanya jambo baya, kila mmoja atasema hili jambo ni baya. Na mwanadamu, Mungu hawezi kukupa wewe pointi zote kwa mwaka mzima, kila jambo unalofanya liwe sahihi. Jambo lingine linaweza likawa linawakera wananchi. Kwa hiyo kama leo tuchukulie mfano hai, burudani iliyotokea hapa leo, mheshimiwa sawa, mheshimiwa amewaleta watu na watu wamekuja kufurahi bila matatizo yoyote.
Nyamwiga
Ukiangalia nani, mheshimiwa diwani Nyamwiga ambao hana baya na kaweza kuwaleta watu na watu waangalie ngumi pasipo na malipo. Kwa hiyo kesho kama asingeweka kiingilio, watu wangeanza kulalamika. Mheshimiwa akatuwekea kiingilio, mheshimiwa hatudai hela hata sio wananchi wake. Kwa hiyo atakotoa, mimi naamini kabisa amsikize mwalimu wake, aendelee kufanya mazoezi ndani ya jimu yake kwa bidii, asangeke na mtu wote.
Hassan Mwakinyo anasemekana anarudi ulingoni, una lipi la kumwambia?
Hassan Mwakinyo naamini kabisa wanasema kila aliyokuwa na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Hapo zamani tulikuwa na mwanzo, sasa tumekuwa na mwisho. Mimi Hassan Mwakinyo Champez namkubali kama ni bondia wa Tanzania na nimeweza kumjua baada alipofungiwa mchezo wa ngumi na baada ya akili kosa na adhabu akasamehewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi naamini kabisa siwezi kumtupia baya na sina mabaya naye. Naamini kwamba anarudi katika mchezo wa boxing na atacheza tarehe 19, nadhani 19 sijui ya itakuwa Zanzibar.
Kesho anafanya press.
Kwa hiyo tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe nafasi Champezi aweze kushinda.
Shukrani.
Ya.
Sawa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.